Shalom, shalom, mpendwa msikilizaji wa Okoa FM Radio 106.3. Redio hii inakutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni wakati wa kusikiliza kipindi cha neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu. Hewani utakuwa nami Sabina Geleja, na katika studio hizi niko pamoja na msimamizi wa kipindi hiki, Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika katika somo la leo linalosema mahesabu ya mawe yanakufungia mbingu yako. Mahesabu ya mawe yanakufungia mbingu yako. Tuombe. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi na uumbaji wako wote umejaa utukufu wako, na utukufu wako hutampa mtu, maana ni wewe pekee Mungu uliyestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Asante kwa ajili ya wakati huu tena. Ninakushukuru kwa kunituma, nami nimeitika nikijua kwamba unafanya kazi pamoja nami. Nena mwenyewe, sauti yako ikasikike masikioni mwetu, ili jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Amina. Mpendwa msikilizaji, ninarudia kichwa cha somo: mahesabu ya mawe yanakufungia mbingu yako. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Maandiko ya msingi kwa ajili ya somo hili ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54 mpaka wa 60. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54 mpaka wa 60. Katika sehemu hiyo ya Biblia maandiko yanasema, basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. 56 Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Nasi tunajua kwamba huyu Sauli ndiye alikuja kuwa Paulo. Mstari wa 59, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya, akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, hii habari tuliyosoma inamhusu Stefano. Ni Stefano ambaye katika kitabu cha Matendo ya Mitume anajulikana kuwa ni shemasi, na wakati akishuhudia habari za Yesu katika tukio hili, umeona kilichokuwa kimetokea. Ili uweze kuipata vizuri hii habari, ninakuhimiza usome sura yote ya 7 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Sura yote ya 7.
Lakini somo letu, kwa mujibu wa somo letu, tumejikita katika sura ya 7 kama nilivyosema, mstari wa 54 mpaka wa 60, ambapo sasa Stefano baada ya kuwa amehubiri kwa ushujaa na kwa ujasiri kuhusu ushuhuda wa Yesu na ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Kwa mfano ukirudi pale juu mstari wa 51 mpaka mstari wa 53, Biblia inasema, yani ndio huyo Stefano anaongea, anasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, yani Yesu Kristo, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Ninyi mlioipokea Torati kwa agizo la malaika msiishike. Ndipo tukaanza kwenye mstari wa 54 kwamba waliposikia maneno hayo sasa, waliposikia hayo maneno ya mstari wa 51 mpaka wa 53, wakachomwa mioyo. Stefano alikuwa akiongea maneno kwa ujasiri, akiwasuta Mafarisayo na waandishi na wazee, akiwasuta kwamba wao ni wanafiki, wanampinga Roho Mtakatifu, wamemuua Yesu mwenye haki, alafu wanajitia wao wameipokea Torati. Kwa hiyo haya maneno haya walipoyasikia lile kusanyiko lote, ule mkutano wote, wakachomwa mioyo na kumsagia meno. Lakini anachofanya Stefano, anasema akiwa amejaa, Biblia inasema akiwa amejaa Roho Mtakatifu, yeye akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu. Amekaza macho yake kutazama mbinguni, anauona utukufu wa Mungu, na Yesu akiwa amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya! Tunaona haya maneno yanaendelea anaposhuhudia kwamba anaona mbingu zimefunguka, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Ayaya, yani hapo ndo amewachokoza kabisa, ndo wakapiga kelele kwa sauti kuu na kuziba masikio yao kwamba yani hawataki hata kuendelea kumsikiliza. Na kinachofuata wakamtoa wakamburuza nje ya mji. Wanapompeleka kule nje ya mji, wanamvua mavazi yake, wanaanza kumpiga kwa mawe. Lakini hata wao wenyewe angalia kitu kinachotokea. Mstari wa 58, wakamtoa nje ya mji wakampiga kwa mawe, nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Nimesema huyu Sauli anayetajwa hapa ndio baadaye anakuja kuwa Paulo, ambaye alishuhudia tukio la Stefano kupigwa mawe mpaka akalala. Sisemi akafa kwa sababu Biblia isemi Stefano alikufa. Biblia imesema akalala. Shujaa msalaba ainuliwe. Watakatifu huwa hatufi, tunalala. Maana master atakuja kutuamsha kutoka makaburini. Shujaa msalaba ainuliwe. Wenye dhambi wanapoondoka duniani wale wanakufa, maana wanakuwa wametengwa na nani? Na Mungu milele. Watakatifu huwa tunalala, na ndicho kilichotokea kwa Stefano, alilala. Sasa wanapomtoa nje ya mji kumpiga mawe, kumpiga kwa mawe, Unaona, nimesema mstari wa 58, wakaweka nguo zao, Wakaweka nguo zao miguuni pa huyu Sauli. Yaani nataka ujue kwamba hawa watu walikuwa wamejiajiri kazi ya kumpiga Stefano ili wampige vizuri kwa mawe. Mavazi hayo waliona yanawazuia.
Hebu fikiria watu wanavua nguo ili wampige mtu kwa mawe. Yaani wakaona zile nguo zinawazuia wampigi sawa sawa. Vijana mtaani wakianza kuchokozana wanataka kupigana, si unaona wanakunja mikono ya shati. Wanakunja mikono ya shati kwamba inawazuia, kama amevaa shati ya mikono mirefu anaikunja kwanza ili nini? Arushe ngume vizuri. Sasa hawa watu ili wampige vizuri Stefano walivua nguo na zile nguo wanamkabidhi Sauli. Haleluya. Wanamkabidhi Sauli waweze kupiga mawe sawasawa huyu Stefano. Angalia kitu ambacho Stefano anafanya. Anapigwa kwa mawe, anasagiwa meno, sijui anaziba masikio na nini na nini. Yeye haangalii mawe yanayompiga, wala hahesabu mawe yanayompiga, wala hageuki nyuma kuangalia kwamba hilo jiwe lililotua mgongoni nani karusha, wala haangalii jiwe lililogonga kisigino nani karusha, wala haangalii jiwe lililogonga ubavuni nani karusha, wala hatazami jiwe la kichwani limetokea upande gani. Biblia imetuambia wazi, akakaza macho yake kuangalia mbinguni. Shujaa msalaba inuliwe. Na anapokaza macho kuangalia mbinguni, tunaambiwa aliuona utukufu wa Mungu. Haleluya. Unajua uumbaji wa Mungu kwa mwanadamu kwa habari ya macho, Mungu ameyaweka macho ya mwanadamu kwa namna kwamba yana uwezo kuangalia upande mmoja tu kwa wakati. Yaani mwanadamu macho yake ni tofauti na kinyonga. Kinyonga yeye kapewa macho ambayo yanaangalia pande zote. Yaani akitaka kuona mgongoni kwake hana haja ya kugeuka. Haleluya. Hana haja ya kugeuka. Anazungusha tu jicho pale pale alipo, anaona kilicho nyuma. Akitaka kuona kushoto kwake hana haja kugeuza kichwa. Jicho linaona kushoto, linaona mbele, linaona nyuma, linaona kulia. Hilo ni jicho la nani? La kinyonga. Hayo ni macho ya kinyonga. Lakini mwanadamu macho yake kama ameangalia upande wa kaskazini akahitaji kuangalia upande wa kusini, inabidi ageuke. Tena ageuze mwili mzima, sio kichwa tu, ili aweze kuona upande wa kusini. Shujaa msalaba inuliwe. Huwezi ukaangalia mbinguni na wakati huo huo ukaangalia ardhini, ukaangalia chini. Haiwezekani. Stefano aliliona hilo na alielewa hilo kwamba hapa ni kuchagua, ama akaze macho kutazama juu ili auone utukufu wa Mungu, au ashushe macho aangalie chini kuangalia mawe yanayompiga. Kwa wakati huo ujue kwamba hangeweza kuona nini? Utukufu wa Mungu. Yaani ni kuchagua, ama unakaza macho kutazama juu mbinguni au unashusha macho unaangalia chini. Ni kimojawapo. Macho ya mwanadamu hayajapewa kuangalia pande zote kwa wakati mmoja. Msikilizaji wa Taa Miguu, umepewa kuchagua ama kuona utukufu wa Mungu au kuangalia mawe na kuanza kuyahesabu. Maana kama unashusha macho huangalii juu mbinguni, maana yake unaangalia chini, unaangalia mawe, tena unaangalia na anayeyarusha ni nani, unaanza kuhesabu. Ndio maana kichwa cha somo kinasema mahesabu ya mawe yanakufungia mbingu yako. Haiwezekani uwe unajishughulisha kuangalia chini, kuangalia mawe yanavyorushwa, nani karusha, karusha mangapi, limetua upande gani wa mwili wako, eti na wakati huo huo uweze kutazama juu mbinguni uone utukufu wa Mungu. Kimoja hapo lazima ukikose. Kama umeamua kwamba unaanza kuhesabu mawe, ujue utukufu wa Mungu umesha kupita. Ujue mbingu hutaiona ikiwa imefunguka. Utaionea wapi na wewe macho yako yako chini yanahesabu mawe? Mahesabu ya mawe, ndugu, ndio ambayo mpaka leo yamekufungia mbingu.
Watu badala ya kukaza macho kama Stefano, watazame juu mbinguni, waone mbingu zao zikiwa zimefunguka. Watu wamekazana kuhesabu mawe. Huyu kanisema. Wamama wananisema. Vijana nao wananisema. Askofu naye jamani, yani hata askofu kanisema. Mume wangu naye ananipiga vita. Na mke wangu naye jamani ananipiga. Utahesabu utaweza? Shujaa msalaba inuliwe. Stefano alichagua kimoja. Alisema hapa mi mawe yanisaidii. Biashara ya kuhesabu mawe hainisaidii. Mimi hapa nakaza macho kuangalia mbinguni. Alipokaza macho kuangalia mbinguni, na kilichomwezesha kukaza macho kuangalia mbinguni tumekisoma pale. Alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zilijaa kwa Stefano zilimwezesha Stefano kukaza macho kuangalia mbinguni, na ndipo akaona mbingu imefunguka. Haiwezekani uone mbingu imefunguka wakati macho yako yako chini yanaangalia mawe, yanafuatilia mawe jinsi yanavyorushwa na yametokea upande gani, eh? Haiwezekani. Nimekuambia uumbaji wa Mungu, hakuna, uwezi kwenda kinyume na uumbaji wa Mungu. Usitudanganye kwamba utaangalia juu uone mbingu zimefunguka wakati huo huo umeshahesabu mawe yako 20 sasa wamerusha vijana kanisani. Oh, yameongezeka 15 ya mtaani kwetu. Yani huwezi. Macho ya mwanadamu yamepewa kutazama upande mmoja kwa wakati. Haleluya. Stefano akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu anakaza macho yake kuangalia mbinguni, na ndicho kilichomwezesha kuona mbingu zimefunguka. Anamwona mwana wa Adamu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya. Anapoendelea kutazama juu mbinguni, watu huku wanarusha mawe. Sikia, nimekuambia kwamba hawa watu mpaka wakavua nguo ili warushe mawe vizuri. Waliona wakiwa wamevaa nguo, kazi ya kudunda mawe haiendi vizuri. Wamevua na nguo. Na anayewashikia nguo Sauli. Ha? Ashukuriwe Mungu, Sauli alikuja kuokoka. Akawa Paulo na akafanya kazi kuliko mitume wengine wote. Shujaa msalaba inuliwe. Akaandika vitabu vingi kuliko vilivyoandikwa na watu waliotembea na Yesu katika huduma yake. Shujaa msalaba inuliwe. Stefano anaamua kukaza macho yake kuangalia mbinguni. Mbali na kukaza macho yake, anaachilia watu wale. Hebu twende ule mstari wa 59. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Haleluya. Stefano badala ya kuhesabu mawe, Stefano badala ya kuangalia jinsi anavyopigwa kwa mawe, anaamua uamuzi wa busara kabisa wa faida. Anaamua kuangalia juu, anaamua kutazama juu. Wakati akitazama juu, na kwa sababu ametazama juu mbinguni, akawa na uwezo wa kutamka maneno haya kwamba Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Stefano anapata uwezo wa kutamka msamaha kwa watu wanaompiga kwa mawe, kwa maana kwamba wanamtoa roho, wanamwondoa duniani hivi hivi anaona. Lakini kwa sababu amekaza macho yake kutazama mbinguni, anapokea uwezo wa kutamka msamaha kwa watu waliomkosea. Tena sio kwa wamemkosea kidogo, wanampiga kwa mawe afe. Wanampiga kwa mawe afe. Yeye bado ana uwezo wa kutamka msamaha. Anamwambia Mungu, usiwahesabie dhambi hii. Ndugu, huyu ni mtu ambaye Amekaza macho yake kutazama mbinguni. Anapokaza macho yake kutazama mbinguni, anauona utukufu wa Mungu ni mkuu mno kuliko mawe yanayompiga. Wewe huwezi ukaona utukufu wa Mungu kwa sababu unashughulika mno kuhesabu mawe. Unashughulika sana kuhesabu mawe. Umeondoa macho kutoka juu mbinguni, unashughulika na macho yako unayashughulisha kutazama mawe yanavyokupiga, kuangalia nani anakupiga, kusikilizia namna yanavyokupiga. Macho yako yako chini, yameangalia chini kwenye mawe, unahesabu mawe. Matokeo yake huku juu mbingu yako imefungwa. Imefungwa ndio. Utaionaje ikiwa imefunguliwa wakati wewe mwenyewe hutazami huko juu? Wewe unatazama chini, unaangalia mawe na kuyahesabu. Huwezi ukaona mbingu ikiwa imefunguliwa. Aliyeona mbingu imefunguka ni yule ambaye aliamua uamuzi wa faida, akasema sitahesabu mawe, wacha wapige huku chini, mimi natazama juu. Wacha wapige mawe wanavyoweza, wanivunje mbavu, wanivunje fuvu la kichwa, mimi natazama juu. Na alipotazama juu, ndio mbingu anaiona imefunguka. Haleluya, mbingu imefunguka. Wewe huwezi ukaona mbingu imefunguka ukiendelea na biashara ya kuhesabu mawe, ndugu. Macho yako tumesema yanatazama upande mmoja kwa wakati. Usitudanganye, huwezi ukawa unatazama mawe huku chini wakati huo utuambie unauona utukufu wa Mungu. Haiwezekani. Stefano alichagua kimoja, akaachana na mahesabu ya mawe, akajua hayana faida. Hapa ni kutazama juu mbinguni. Na alipoamua hivyo, tumeona aliona mbingu zimefunguka. Watu wengi mbingu zao zimefungwa, hawakai kuona hata siku moja utukufu wa Mungu. Maana utauonaje utukufu wa Mungu? Si ni mpaka mbingu ifunguke? Haleluya! Sasa wewe utajuaje kwamba kuna utukufu wa Mungu wakati asubuhi mpaka jioni unahesabu mawe, Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine unahesabu mawe, Januari mpaka Disemba unahesabu mawe? Yaani wewe ni kuhesabu mawe tu, unaangalia tu huku chini kwenye mawe. Wakati gani mbingu itakufungukia? Wakati gani utajua kwamba kuna wakati mbingu inatakiwa ifunguke juu yako uone utukufu wa Mungu? Unachoambulia ni kuona mawe tu, ni kuhesabu mawe tu. Kumbe ile hesabu ya mawe unayohesabu ndio unazidi kuongeza makomeo ya mbingu yako. Kadiri unavyoendelea kuhesabu mawe ndio kadiri ambavyo makomeo yanaongezeka kwenye mbingu yako. Mbingu inafungwa tu, inafungwa tu, inafungwa tu. Kila jiwe unalohesabu ni komeo, inafunga mbingu yako. Mwangalie Stefano, akasema kuhesabu mawe hakuna faida, mimi nitatazama juu niuone utukufu wa Mungu. Kuna watu wanahesabu mawe mpaka wanahesabu na kokoto wakidhani ni fahari fulani, wakidhani wanamkomoa yule mtu ambaye hawataki kumsamehe. Stefano alipigwa kwa mawe. Hivi wewe ni kitu gani hicho ambacho hutaki kusema Mungu usimhesabie dhambi na msamehe? Ni kitu gani hutaki kusamehe? Watu wamefungwa, watu mioyo yao imejaa watu, wamewabeba watu huko ndani. Mimi sijui una moyo mkubwa kiasi gani kuwabeba watu ndani. Huyu hutaki kumsamehe, huyu hutaki kumsamehe, huyu hutaki kumsamehe. Mtu anakuja kabisa anakufungia safari, anasema mimi nimetambua makosa yangu, nilikukosea 1, 2, 3, nimekuja kuomba msamaha, naomba unisamehe, nilikukosea, naomba leo yaishe. Wewe unamjibu yule mtu kwamba kamwe sitakaa nikusamehe tena, toka hapa. We hutakaa umsamehe? Ni kwa vipi? Yaani unashikilia kutomsamehe mtu. Mtu amefunga safari na kwambia anaenda kuomba msamaha kwa mtu. Yule mtu anasema Wewe sitakaa nikusamehe tena, ondoka mbele yangu.
Na mwingine anasema vita ndio imeanza upya.
Ehe, asante sana msimamizi wa kipindi. Msimamizi wa kipindi ananikumbusha, anasema watu wa namna hiyo sio tu wanasema kwamba siwezi kukusamehe wewe na uondoke mbele yangu. Anaongeza anasema, kwa taarifa yako vita ndio imeanza upya leo. Mimi na wewe vita ndio imeanza upya. Unatangaza vita kwa mtu ambaye amekuja kuomba msamaha. Unadhani ni kwa hasara ya nani? Au kwa faida ya nani? Kule kusamehe na kutosamehe, unafikiri anayepata faida nani? Kwa taarifa yako, unapokataa kusamehe ni kwa hasara yako, lakini unaposamehe ni kwa faida yako. Angalia faida aliyoipata Stefano. Kitendo cha kusema Baba usiwahesabie dhambi hii, alipowasamehe watu waliokuwa wakimpiga kwa mawe na anajua anakufa, Wanamtoa roho wale watu, Angalia faida aliyoipata, mbingu zilifunguka. Akaona mbingu zimefunguka. Alafu sio tu mbingu zimefunguka, Anamwona mwana wa Adamu amesimama. Haleluya. Mwana wa Adamu amesimama. Wewe ni lini utaona mbingu zimefunguka, ukauona utukufu wa Mungu, ukamwona mwana wa Adamu amesimama? Ni lini? Na wewe kazi yako, watu wanaokuomba msamaha unawaambia kamwe siwezi kukusamehe, na kwa taarifa yako vita imeanza upya, toka mbele yangu. Ni lini? Lini utauona utukufu wa Mungu? Ninakwambia, taa ya miguu inakwambia leo, mahesabu ya mawe yanakufungia mbingu yako. Huwezi ukawa unahesabu mawe, huwezi ukawa unakataa kusamehe watu ukategemea mbingu yako imefunguliwa. Haiwezekani. Tumeona kwa Stefano, mbingu ya Stefano ilifunguka pale ambapo aliamua kusamehe, pale ambapo alitamka msamaha. Anamwambia Mungu, hao watu usiwahesabie, usiwahesabie hii dhambi hata kidogo. Usije ukaandika Mungu kwenye kumbukumbu zako kwamba walimuua Stefano. Hapana, usiandike. Hawa watu usiwahesabie. Yani anatamka msamaha na matokeo yake mbingu zinamfungukia. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe unayeamini kwamba unamkomoa mtu aliyekukosea kwa kutomsamehe, kwa taarifa yako unajikomoa mwenyewe, kwa sababu kule kutosamehe ni komeo limeifunga mbingu yako. Leo ulitakiwa uwe mbali sana. Yaani leo ulitakiwa Mungu awe amekufanyia mambo makubwa sana, lakini anakufanyiaje na mbingu unaifunga mwenyewe? Mtu anakuja anakuomba msamaha, lakini wewe unachukua komeo unaifunga mbingu. Unasema siwezi kukusamehe, vita imeanza upya leo. Eti Mungu akusaidie. Shujaa msalaba inuliwe. Watu mpaka wanatangaza vita wanafikiri ile ni fahari. Sio fahari. Ninakwambia hiyo ni hasara, tena mimi nakwambia ni upumbavu. Kutosamehe ni upumbavu. Mtu amekuja kuomba msamaha unamfukuza. Mtu amekuja kuomba msamaha, mwingine anaomba msamaha kwa simu, labda yuko mbali, anakupigia, samahani, mimi nilikukosea, ila naomba tumalizane tu, naomba yaishe. Unamwambia tena, mpumbavu mkubwa, kata simu, usinipotezee muda, siwezi kukusamehe. Komeo lingine hilo, mbingu imefungwa. Hakuna anayekufungia mbingu. Mbingu naifunga mwenyewe ndugu, maana Stefano aliifungua mwenyewe. Kwa hiyo na wewe unayefunga mbingu unaifunga mwenyewe. Wewe ambaye mbingu yako imefungwa, umeifunga mwenyewe kwa kutosamehe. Stefano yeye mwenyewe aliweka mbingu wazi, yaani yeye mwenyewe ndo aliyesababisha mbingu imfungukie, akauona utukufu wa Mungu. Haleluya! Shujaa msalaba inuliwe. Unadhani ni kitu kidogo sana hiki alichofanya Stefano? Unadhani hili tukio ni dogo? Ngoja nikwambie. Biblia imetuambia hivi. Biblia imetuambia hivi kwamba huyu Stefano aliona mbingu zimefunguka. Anashuhudia mbele ya wale watu wanaompiga mawe. Ameona mbingu zimefunguka na mwana wa Adam Amesimama. Naomba utilie mkazo neno amesimama kwenye Biblia yako. Naomba uhighlight neno amesimama. Hilo neno hilo amesimama. Ngoja tusome, eh? Lakini yeye okay, mstari wa 56 akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Taa ya miguu inasema neno amesimama. Highlight pale, pigia mstari hilo neno amesimama. Ni neno kubwa sana, kwa sababu ninavyofuatilia maandiko kila mahali ambako mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo, kila mahali ambako anatajwa kwamba yuko mbinguni, mimi Biblia inaniambia anakuwa ameketi. Shujaa msalaba inuliwe. Hebu twende Waebrania, Waebrania sura ya kwanza. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3. Biblia inatuambia nini? Biblia inasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Haleluya! Ameketi. Haya, Waebrania 1 mstari wa 13. Waebrania 1 mstari wa 13. Biblia inasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Haleluya. Waebrania 12 mstari wa 2. Waebrania 12 mstari wa 2 tunakuta nini pale? Lakini labda tuanzie wa kwanza, manake mstari wa pili ni katikati ya sentence. Basi na sisi pia, Waebrania 12:1 na mpaka 2. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Hiyo ya tatu hiyo, ha? Ameketi. Mathayo 26, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 26 mstari wa 64. Mathayo 26 mstari wa 64. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Haleluya! Eh? Ameketi. Ya ngapi hiyo? Ya nne. Ameketi. Eh? Alafu atakuja juu ya mawingu ya mbinguni. Ndugu, atakuja juu ya mawingu. Ni mawingu kama mawingu unavyoyaona yatamleta Yesu, kwa sababu unaposoma Injili ya Luka, lile tukio la kwamba Yesu ndo amemaliza huduma yake duniani, Yesu amemaliza huduma yake duniani, Twende pale Injili ya Luka Mtakatifu sura ya mwisho ya Luka 24, sura ya 24. Akawaongoza mpaka Betania, mstari wa 50. Akawaongoza mpaka Betania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Sasa andiko hili ukienda nalo kitabu cha Matendo ya Mitume inakuonyesha alijitenga vipi na wao. Shujaa msalaba ainuliwe. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume anasema sura ya kwanza ile, sura ya kwanza Matendo ya Mitume mstari wa 9 mpaka wa 11. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Haleluya! Wingu likampokea kutoka machoni pao. Mstari wa 10. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Haleluya! Hiyo jinsi hiyo hiyo ni ipi? Kwa sababu hawa watu wawili ni malaika, wanawaambia wanafunzi wa Yesu kwamba mbona wanakaza macho, wanashangaa kitu gani? Huyo Yesu anayemwona akienda zake mbinguni, ameendaje mbinguni? Alipokelewa na wingu. Haleluya! Ndipo malaika wanawaambia wanafunzi wake kwamba hiyo namna mliomwona anaondoka, atakuja kwa namna hiyo hiyo, kwa maana kwamba atakuja kwa nini? Kwa mawingu. Amechukuliwa na wingu. Siku anaporudi tena, katika kurudi mara ya pili, atarudi na wingu. Haleluya! Ni wingu kama wingu unavyoliona ndugu, hakuna tafsiri nyingine. Alichukuliwa na wingu, atarudi na wingu. Haleluya! Shujaa msalaba ainuliwe. Maandiko ndivyo yanavyotuthibitishia. Sasa tulikuwa katika kuangalia kwa habari ya neno lile kwamba mwana wa Adamu siku ile Stefano anamwona amesimama, lakini nikakwambia lipigie mstari hilo neno amesimama. Nimekuwa nikikusomea, tumekuwa tukisafiri kwenye maandiko kukuonyesha kwamba rekodi za Bwana Yesu katika maisha yake huko mbinguni, sasa baada ya kutoka huku duniani alikomaliza kazi, maandiko yanamwonyesha ameketi. Tumesoma Waebrania 1 mstari wa 3 na mstari wa 13. Tumesoma Waebrania 12 mstari wa 2 na tumesoma Mathayo 26 mstari wa 64. Tulikuwa hapo kwamba Yesu akamwambia wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Sasa Roho Mtakatifu akatupeleka kwenye neno mawingu hapo, kwamba mawingu yanayozungumzwa hapa ni mawingu haya haya unayoyaona. Na kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume tulichosoma sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11, Yesu alichukuliwa na wingu na malaika wakathibitisha wakasema atarudi tena kwa namna hiyo hiyo aliyochukuliwa. Kwa alichukuliwa na wingu, atarudi na wingu. Shujaa msalaba inuliwe. Hakuna tafsiri nyingine ya wingu. Okay, tunakwenda kwenye Marko, Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 12 mstari wa 36. Marko sura ya 12 mstari ule wa 36. Tunakuta nini pale? Biblia inasema Daudi mwenyewe alisema kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata Niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana huyu anayetajwa hapa kwamba aketi ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ni mengi yanayodhihirisha na kuthibitisha kwamba maisha ya Yesu Kristo kule mbinguni baada ya kuwa ameondoka huku duniani alikomaliza kazi ya kutukomboa sisi, anakuwa ameketi. Haleluya. Maandiko ni hayo, anakuwa ameketi. Lakini Biblia ina rekodi tukio moja tu la Yesu kuwa amesimama kule mbinguni. Haleluya. Shujaa msalaba ainuliwe. Tumeona andiko kwenye nini? Matendo ya Mitume. Stefano akishuhudia. Matendo ya Mitume sura ya 7, katika haya maandiko ya msingi ya somo la leo. Stefano anashuhudia, anasema, ninaona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama. Haleluya. Ni tukio la kipekee. Huku kote nimekusomea mwana wa Adamu ameketi, mwana wa Adamu ameketi, mwana wa Adamu ameketi, mwana wa Adamu ameketi. Tukio la Stefano linamwinua mwana wa Adamu kutoka kwenye kiti chake cha enzi. Stefano anamwona amesimama. Ni tukio pekee ambako mwana wa Adamu Yesu Kristo kule mbinguni anakuwa amesimama na sio ameketi. Halo? Nakwambia siku zote unaposoma Biblia, isome kwa msaada wa aliyeandika Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, katika hii sehemu ninayoisoma, naomba unifunulie siri iliyoko katika maandiko haya. Naomba unifunulie maarifa yaliyoko katika maandiko haya. Naomba unifunulie sauti, unisikizishe sauti, kwa sababu hili neno la Mungu lina sauti. Ukitaka kuisikia hiyo sauti ni lazima umwambie Roho Mtakatifu, nasoma Injili ya Mathayo, naomba kusikia sauti. Utaisikia. Sijui msalaba inuliwe. Sasa, kwa mara ya kwanza ni tukio la kipekee mno ambapo huku kote mwana wa Adamu tumeambia ameketi, ameketi, ameketi. Lakini inapokuja tukio la Stefano, amekataa kuhesabu mawe yanayompiga. Tukio la Stefano, ameamua kukaza macho mbinguni. Tukio la Stefano ambapo anasema, Baba, usiwahesabie dhambi. Anatangaza msamaha kwa wauaji wake. Anatangaza msamaha. Yeye haangalii chini, amekaza macho kuangalia mbinguni. Anauona utukufu wa Mungu. Katika utukufu wa Mungu anaouona, ni kwa mara ya kwanza, tukio la kipekee, mwana wa Adamu amesimama na sio ameketi. Halo? Umewahi kujiuliza inakuwaje hapa mwana wa Adamu amesimama na sio ameketi? Huko kote tumemsoma mwana wa Adamu ameketi, kwa maana kwamba anakuwa ameketi kwenye kiti chake. Siku moja nilikufundisha katika Taa ya Miguu kwamba kule kuna viti vya enzi viwili. Kuna kiti cha enzi cha Mungu Baba na kuna kiti cha enzi cha Mungu Mwana Yesu Kristo. Haleluya. Na Yesu Kristo ametuahidi sisi kwamba tukishinda katika zawadi anazotupa, katika nishani anazotutunuku, ni kuketi pamoja na yeye kwenye kiti chake cha enzi. Haleluya. Kama umesahau, kama ulikuwa hujawahi sikia, ngoja nikusomee Ufunuo wa Yohana sura ya 3, ndiko kuna jambo hili linalotuthibitishia kwamba viti vya enzi viko tofauti. Kuna kiti cha enzi cha Mungu Baba, alafu kuna kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu Mwana. Ufunuo wa Yohana sura ya 3, mstari wa 21. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda Nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo haya maandiko yote niliyokusomea, Waebrania 12:2, Waebrania 1 mstari wa 3 na wa 13, Mathayo 26 mstari wa 64, Marko 12:36, ni kwamba Yesu Kristo mwana wa Adamu anakuwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Ameketi. Na sisi tutakaoshinda tutaketi pamoja na yeye kwenye hicho kiti. Niliwahi kusema kwamba tutakapofika kule sisi washindi, Yesu haagizi malaika, atumi malaika wakatafute vigoda wavipange kuzunguka kwenye kiti chake. Hakuna hiyo. Hatukai kwenye vigoda bwana, tunaenda kukaa kwenye kiti cha enzi cha Master. Hey, ya. Haleluya. Tunakaa pamoja na yeye katika kiti chake cha enzi. Sasa huku kote tumesema mwana wa Adamu Yesu Kristo anarekodiwa na Biblia kwamba anakuwa ameketi, lakini tukio la Stefano limemnyanyua mwana wa Adamu kutoka kwenye kiti. Stefano anashuhudia mwana wa Adamu akiwa amesimama. Ni tukio la kipekee mno. Haleluya. Ni kitu gani kinamwinua mwana wa Adamu kutoka kwenye kiti? Kwamba Stefano badala ya kumwona mwana wa Adamu ameketi kama tulivyozoea kwenye haya maandiko, Stefano yeye anamwona mwana wa Adamu amesimama. Haleluya. Hivi kusimama ni ishara ya nini? Yaani mtu alikuwa ameketi alafu anasimama. Huu wakati ambapo Stefano sasa anaona kabisa kwamba mawe ndio yanammaliza, anamwambia Master, pokea roho yangu. Haleluya. Pokea roho yangu. Tukio hili la Stefano kukataa kuhesabu mawe, tukio la Stefano kuwasamehe wale watu, kuwaachilia, tena anawaombea msamaha, anasema usiwahesabie dhambi hii. Kinyume na wewe ambaye mtu anakuja kukuomba msamaha unasema siwezi kukusamehe tena, toka mbele yangu na vita imeanza upya. Kinyume na wewe mwenzako Stefano alipofanya hivyo, aliposamehe, tumesema mbingu zimemfungukia, lakini ni tukio linatosha kumwinua mwana wa Adamu kutoka kwenye kiti cha enzi. Anasimama, anamheshimu Stefano, anataka kumpokea Stefano kwa heshima. Haleluya. Ndugu, Stefano aliingia mbinguni kwa heshima kubwa usioijua wewe, usioifikiria wewe, lakini leo taa ya miguu inakufungua kujua aina ya heshima ya hali ya juu ambayo Stefano aliipokea wakati anaingia mbinguni. Anapomwambia Yesu, pokea roho yangu, hawa watu wasamehewe tu. Yesu akasema hii sijawahi kuona. Mtu anapigwa kwa mawe, anapigwa kwa mawe, bado anasema babu, siwahesabie dhambi hii. Huyu kumpokea kwake lazima nisimame. Haleluya. Ni heshima kubwa jamani. Tarehe 5 Novemba mwaka 2020, Tanzania tulikuwa na sherehe yetu, si ndio? Rais wangu mpendwa sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa akiapishwa yeye pamoja na makamu wake Mama Samia Suluhu Hassan, mtu ninayejivunia sana. Mama Samia ni mwanafunzi wangu chuo kikuu Mzumbe. Nimemfundisha mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo sisi walimu bwana, mshahara sio mkubwa, lakini tuna vitu vya kujivunia. Unamfundisha mtu darasani leo ni makamu wa rais, kwa nini usijisikie vizuri? Shujaa msalaba inuliwe. Na mpaka leo Mama Samia yule unayemwita wewe Mama Samia, akiniona anasimamisha gari. Mwalimu, shikamoo. Asante kwa kunifikisha hapa. Huyo ni Mama Samia. Lakini wewe umepata tu kazi ya ukarani mahali, usalimii tena watu. Nakwambia kuna makamu wa rais wa hii nchi huwa anasimama ananiamkia mimi, wewe si unanidharau? Shujaa msalaba inuliwe. Sasa tarehe 5 Novemba tulikuwa na hilo tukio mwaka 2020 la kuapisha hawa watu wawili, kuwaapisha.
Itifaki inataka watu wote wanaotakiwa kuingia uwanjani kwenye eneo la tukio wawe wameingia, ndipo rais mteule aweze kuingia tayari kwa shughuli za nini, za kuapishwa. Wewe kama ulifuatilia utajua kwamba baada ya watu wote kuingia uwanjani kwenye eneo la tukio, mwishoni kabisa anakuja rais mteule Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Niambie, alipoingia kitu gani kilitokea? Watu walibaki wamekaa kwenye viti? Wote waliinuka wakasimama. Manake nini? Kumheshimu huyu mtu, kumpa heshima anayostahili. Huwezi ukawa umekaa kwenye kiti mkuu wa nchi anaingia. Haleluya! Ndicho kilichotokea mbinguni siku ile. Yesu Kristo aliacha kukaa kwenye kiti, aliinuka alipoona roho ya Stefano inataka kuingia mbinguni, na Stefano mwenyewe amesema, Bwana Yesu, pokea roho yangu na hawa usiwahesabie dhambi hii. Yesu anasimama kuipokea roho ya Stefano. Angalia uwanja ule wa Jamhuri Dodoma ulivyozizima wakati watu wote walipoamua kwamba, sio walipoamua, waliposimama kumheshimu mkuu wa nchi. Na ndicho kilichotokea kwa Stefano. Mbingu zilizizima. Master akaona kiti hakikaliki, hapa ni kusimama na kumpokea huyu shujaa kwa heshima. Master anamheshimu Stefano. Ni tukio pekee linamrekodi Master amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba, huku kote ameketi. Ni kwa wakati wa Stefano kuingia mbinguni, Master anasimama. Haleluya! Ni lini wewe utamsababisha Yesu Kristo kuondoka kwenye kiti cha enzi asimame kukuheshimu? Ni lini? Na wewe umekazana kuhesabu mawe, umekazana kuongeza makomeo ya mbingu yako. Huyu kakukosea umeshamnunia, huyu kakukosea umeshamnunia, huyu kakuongelesha sio kitu umeshamnunia. Makomeo unaweka mwenyewe, unahesabu mawe. Huyu mimi siwezi kusema naye, huyu mimi asinisemeshe kabisa. Makomeo. Sasa mwenzako Stefano anapata heshima kubwa, anaingia mbinguni kama ni bashasha, kama ni mbwembwe. Ni Stefano bwana aliingia mbinguni kwa bashasha. Haleluya! Anamsababisha Master kusimama. Master yule yule ambaye maandiko yanasema ameketi, lakini siku ile hakukuwa na kuketi. Master anasimama kumheshimu Stefano, kama ambavyo uwanja wa Jamhuri Dodoma siku ile tulisimama watu wote wakati mkuu wa nchi anaingia. Heshima ya hali ya juu. Ni lini Mungu atakuheshimu kiasi hicho? Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tumesema kwamba usiposamehe ni kwa hasara yako. Marko 11, tunaenda kumaliza. Marko 11, Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 11 mstari wa 24 mpaka wa 26. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. 26. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Haya, wewe ambaye umeona fahari kumwambia mtu siwezi kukusamehe, na hiyo ndio tabia yako. Mtu anakuja anakuomba msamaha, anakupigia simu anakuomba msamaha, unasema siwezi kukusamehe. Vita imeanza upya. Umeisoma hii Marko 11, umeisikia mstari wa 24 mpaka 26. Wewe usiposamehe, tuliuliza mwanzoni mwa somo, ni kwa hasara ya nani au kwa faida ya nani? Usiposamehe ni kwa hasara yako. Neno limeongea wazi. Wewe kama hutaki kusamehe, basi na Mungu hawezi kukusamehe wewe. Kwa hiyo mwisho wako ni nini? Utakula sana kitimoto hapa duniani huku unatamba kwamba mimi siwezi kumsamehe fulani. Leo umekunywa sijui kreti ngapi za bia, leo siwezi kumsamehe fulani. Umekutana sijui na nani, unaona wakati wa mvua basi unaendesha gari lako ovyo ovyo, unamwagia watu matope, huwezi kusamehe. Mwisho wako ni nini? Maana wewe si hutaki kusamehe.
Kanuni iko wazi, tumeisoma kwenye Marko 11. Usiposamehe na Mungu Baba yako wa mbinguni hawezi kukusamehe wewe. Kwa hiyo umilele wako unakwenda wapi wewe? Wewe ambaye wewe mwenyewe unamfanya Mungu asikusamehe. Wewe mwenyewe ambaye umeshika komeo la msamaha wa Mungu ukalifunga lile lango la msamaha, unafika mbele zake, kumbe ulikuwa hukusamehe watu. Biashara ya kuhesabu mawe inakufungia mbingu yako mwenyewe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu, kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Na pale Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kila Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana tunakuwa na wakati mzuri wa kujifunza neno la Mungu, yani Taa ya Miguu inakuwa mbashara, na pia tunapata nafasi kujibu maswali ya papo kwa papo yanayohusiana na Biblia, na tunawapa watu nafasi ya kujifunza namna ya kujisimamia kwa maombi. Sio kila kitu lazima uombewe. Unapata kujifunza na kufundishwa namna ya kujisimamia kwa maombi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Lakini kama unahitaji maombezi kwa ajili ya kufunguliwa, maombi ya kufunguliwa, piga simu zifuatazo. Namba hizi ninazokusomea sasa, usitume ujumbe wa maandishi, wapigie hawa watu. Mpigie Christina Peter namba 0653 108 980. Narudia 0653 108 980 au 0748 107 636. Narudia 0748 107 636. Huyo ni Christina Peter. Au utampigia Aquilina katika namba 0656 250 899. Narudia 0656 250 899 au 0767 330 388. Narudia 0767 330 388. Ninakukumbusha kununua kitabu nilichoandika, Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana katika duka la vitabu nje ya Posta Kuu Morogoro, na pia barabara ya Kitope kwenye maduka yaliyoko katika jengo la Shirika la Nyumba la Taifa, ghorofa ya chini. Duka linaitwa Mwabi Stationery, utakipata pale. Tukikuaga kutoka studio za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, pamoja na mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Gereja, tukisema kwa heri.